Hello, mambo vipi? Karibu E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo unapata story mbalimbali za burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Na leo kupitia E-Trending tunataka tumzungumzie LAVALAVA. Bahati imemdondokea eh? Kafanya ngoma ya kwanza peke yake akiwa na bosi wake CEO wa WCB, namzungumzia Diamond Platnumz. Hiyo ngoma bana, huko ndani kuna vingi vimeongelewa. Wameongea nini? Sasa endelea kubaki na sisi, tutakuja kukuambia. Usisahau tuko na Tecno Mobiles Tanzania, lakini pia tuko na Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics ambao wao wanatupa shavu la kukupa story zote ambazo zina trend. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Lati LATTY. Tuko hapa tutakupa mpango mzima ulivyokuwa. But anyways, acha tuanze tu moja kwa moja kwa sababu si mara ya kwanza Diamond Platnumz kukutana na LAVALAVA kwenye ngoma moja. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye ngoma ya
Ilikuwa ni ngoma ya Jibebe ambayo pia Mbosso Khan alikuwepo, lakini pia ngoma ya Quarantine pia walikuwepo, lakini vile vile Zilipendwa pia alikuwepo. Lakini ni ngoma ya kwanza kwa Diamond kufanya akiwa na LAVALAVA, bila Rayvanny, bila Zuchu, bila Queen Darleen, bila Mbosso Khan. Ni yeye pamoja na Diamond Platnumz pekee.
na ngoma ni ya LAVALAVA, right?
Yeah, of course ni ngoma ya LAVALAVA, lakini pia kwa mara ya kwanza naamini ni ngoma ambayo naamini LAVALAVA ataenjoy hata yeye mwenyewe kuisikiliza, cause ni muda mrefu naamini alikuwa na kiu ya kufanya ngoma peke yake na Diamond, tofauti ambavyo tumezoea kumuona Rayvanny akifanya mara kwa mara na Diamond Platnumz.
Licha ya LAVALAVA mwenyewe kuwa na kiu hiyo, mashabiki zake pia walikuwa wanaona kama anaonewa. Kwa nini Rayvanny ana kolabo nyingi na though sio LAVALAVA peke yake ambaye hakufanya ngoma na Diamond Platnumz peke yake, ngoma yao tu. Kwani Queen Darleen amewahi?
Kwa Queen Darleen kwa kufanya ngoma na Diamond peke yake bado, lakini kwa ngoma za grupu nadhani washafanya, kuna Quarantine, lakini vile vile kuna Zilipendwa ambazo ndani yake yuko Diamond Platnumz. Lakini vile vile
Zilipendwa na Harmonize yupo?
enzi hizo ya ilikuwepo enzi hizo wakati Harmonize pia yupo, lakini pia wakati huo bado Zuchu hayupo. So utaona pia ilikuwa ni ngoma ya kundi ambayo pia amefanya. Lakini Diamond kufanya kazi na Queen Darleen, ameshawahi kuwa pia kwenye video ya Queen Darleen ambayo ile Sirudi Mjini alifanya na Shishi, ilikuwa remix. So Diamond Platnumz aliapia kwenye ile video pia.
As Video King.
Hapana, aliapia tu kama mtu characters wengine.
Okay. Sasa katika kuisikiliza hii ngoma vizuri, kwanza miondoko yake ni miondoko fulani hivi ya Uswahilini, ushanielewa eh? Ni ngoma fulani ambayo kama watu wataielewa basi itapata sehemu kubwa ya kusikilizwa na watu mtaani, lakini pia kupendwa pia, kwa sababu LAVALAVA inaonyesha ana kismati na muziki wa hivi. Tunaona Wanga
Apart from that pia nadhani LAVALAVA mashabiki wanataka awe anaimba muziki wa namna hii.
asililia mapenzi
Hapana, yani yule amwachie Zuchu. Hizo kazi amwachie Zuchu kwa sababu Mbosso pamoja na Zuchu, lakini nadhani ni kwa muda mrefu sana mashabiki wamekuwa wakitamani kuona aina fulani hivi ya muziki ambao LAVALAVA aimbe.
na Mbosso
Mfano ukisikiliza ngoma ya Quarantine, kuna mtu anakuambia kabisa, huyu sasa ndo LAVALAVA. Yaani watu wanataka zile ngoma ambazo zitaweza kuchezeka, mtu ataweza kuenjoy pamoja na vitu vingine. Lakini ukirudi pia kwenye Jibebe, kuna aina fulani ambayo muziki ambao nadhani Diamond anautaka. Kuna watu fulani muziki ambao anaufanya Rayvanny, ndio maana unaona kama Rayvanny anapata nafasi, ni muziki ambao Diamond nadhani hata yeye pia anaufurahia kuufanya. Ni muziki ambao unaweza ukapigwa mwenyewe akacheza, though pia kuna ngoma ambazo ziko za slow, lakini ukirudi pia ukiangalia collab ambazo Diamond amewahi kufanya mfano na Zuchu, utagundua kabisa ni nyimbo ambazo pia zinachezeka. Mfano Cheche, utaona Litawachoma, ni ngoma fulani ambazo Diamond mwenyewe pia huwa ana enjoy zaidi naamini kuzisikiliza, lakini vile vile kuparticipate.
kama Woza eh?
Was of course Woza pia ambayo ni ya Rayvanny. Ukirudi nyuma pia nani huyu LAVALAVA pia ameachia ngoma yake wiki moja iliyopita, ngoma inaitwa Najidai. Utagundua kabisa design kama kuna bato kwa bato wao wenyewe kwa wenyewe. Na pia ukirudi pia ukipitia Instagram page ya Zuchu utaona kuna mtu pale WCB ni kiongozi wao katika masuala mazima ya event, anaitwa Chobi Dar es Salaam. Alimwambia Zuchu, basi na wewe pumzika kwanza, usitoe, waache wenzako watoe ngoma.
Imekuwa too much.
Yeah, imekuwa too much. Utaona kabisa Zuchu ndani ya mwaka huu hapa yeye ndo katawala vilivyo katika upande wa Ngoma hasa upande wa WCB, amekuwa akionyesha kwamba ana uwezo wa kuimba aina yoyote ya muziki, lakini ana uwezo wa kuswitch kwenye muziki wa aina yoyote.
Beyond.
Tulianza kumuona Zuchu kama akinadiwa kwamba mwimbaji wa taarab, lakini pia Zuchu akaja kudhihirisha kwamba ana uwezo wa kuswitch alivyoimba kwenye Quarantine, lakini vile vile ameonyesha kwamba ana uwezo pia wa kuswitch kwenda kwenye maadhi ya Afropop.
Well said, lakini pia back to the point, ngoma tumeisikiliza Lati, tumesikiliza wote na Lavalava sina tabu naye, maana kapita kama misibuza ile ya Rayvanny kwamba kama anamdisi mdada fulani hivi, tusiongelee sana huko, ila lines za Diamond Platnumz ndo kidogo zimeleta uwalakin. Kuna mambo anayazungumzia hapa, kitu cha iPhone macho matatu.
Hivi juzi Nancy ameonyesha simu yake.
Nafikiri hapa sijui alikuwa anageuza wanavyomsema.
Anadhani yeah. It means kwamba alikuwa watu ambao watu wengi kwenye page mbalimbali waliongea kwamba huyu naye kwani ndo mara yake ya kwanza kumiliki iPhone.
Analingisha.
Kumiliki iPhone, so it means bado anatuambia yeye bado sana kumiliki macho matatu haimaanishi kwamba yeye ni boss, which is true. Sasa hivi ukikutana na watu mjini, mtu ana simu ya macho matatu, ndugu yangu,
Mimi nakutanaga nao kwenye daladala.
naipata. Yaani mtu atapiga picha ile, yani angalau vionekane.
Ionekane.
Na sasa hivi uzuri bwana, kuna cover zina macho matatu. So anything can happen. Inaweza ikawa ni cover, lakini ukawa unatulingishia pia ni simu, lakini bado sana.
Lakini pia nimeona amezungumzia point ya yeye kuoa bado. By the way, ngoma inaitwa Bado Sana, eh?
Yeah.
So hii kwamba yeye kuoa bado sana. Hii ngumu.
Watu takriban, ukirudi nyuma miaka kadhaa iliyopita, aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitoaga rai kwamba Diamond Platnumz pamoja na Majay mwaka huu msipooa na Lemutus nitawafunga.
It's beyond.
Though kwa Majay akavesha pete.
Lakini mwaka ushapita ujue.
Nakumbuka mwaka ushapita, na ndio maana nimesema aliyekuwa mkuu wa mkoa, sasa hivi tunamzungumzia mtu mwingine ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kunenge. Kipindi hicho ambako yuko Makonda, Paul Makonda alitoa hiyo rai na ahadi haikutekelezwa mpaka hivi leo. Lakini mara nyingi Diamond amekuwa akitajwa kuwa kwenye mahusiano na watu wengi wamekuwa wakiuliza unaoa lini, unaoa lini, naye amekuwa akisema soon, soon, soon.
Inshallah.
Lakini soon yake naona amekuja kutujibu kupitia ngoma ya Lavalava ambayo ametujibu kuoa yeye bado sana.
Bado.
Lakini si kitu kibaya kuweka wazi. It means kama mwanadada ambaye sasa hivi uko kwenye mahusiano na Diamond ukategemea labda ata propose anytime from now kwa sababu tu labda ana watoto anataka kulea watoto na wewe, jua kwenye swala la kuoa yeye ni bado sana.
Back in days nanili Mwana FA alisemaga bado nipo nipo sana na akaoa.
Bado nipo nipo. Katika bado nipo nipo, angalia ile ngoma aliyotoa bado nipo nipo alikuwa na muonekano gani, na sasa hivi wakati ameoa pia kipindi hicho alikuwa na muonekano gani. It means time yake ilipofika hakuhitaji tena kutuambia bado yupo yupo sana. Aliamua tu kufunga ndoa na akatimiza kupitia ngoma ya Laiti ambayo alifanya na Lina.
Anything can happen bana. Anaweza akaoa afu tukashangaa vile vile, but bado sasa hiyo bado sana haina muda gani kwamba ndo bado sana.
Ila bado sana. Ni bado sana.
Okay, kufulia pia akazungumzia huko ndani. Umeisikiliza ngoma?
Ya, kwenye upande mzima watu wengi tumekuwa tukimtazama Diamond kama role model kwa vijana wa sasa hivi naweza nikazungumzia. Lakini pia katika kutazama watu wengi pia wamekuwa wakimtazama Diamond kwa kusema anatumia pesa vibaya, atafulia, sijui akifulia itakuwaje. Lakini tumekuwa tukijiuliza sisi pia kama mashabiki kwamba hivi siku akifulia itakuwaje?
Mi jana tu nimetoka kuongea na mtu jana tu, imagine.
Kwamba Diamond akifulia itakuwaje?
Yaani I say itamharibu kisaikolojia.
Na ndio maana akatujibu kwenye kufulia bado sana. It means kuna investments ambazo yeye binafsi kaziwekeza katika biashara. Tumeona sasa hivi ana radio, ana TV, so ni moja ya sehemu ambayo anapata kipato. Kama huku kwenye muziki basi akiamua kuwa legend kama ambavyo akina P Diddy ama akina Puff Daddy ambavyo walivyo, basi na yeye kwenye biashara ya TV pamoja na radio itakuwa inamlipa. Lakini si hivyo tu, aliwahi kututambulisha kwamba ana perfume ya Chibu, though sijaiona dukani siku nyingi.
Chibu Perfume,
Yes, so bado naamini kwenye hizo biashara bado yu.
Diamond Karanga.
Okay, yeah, hivyo. Lakini pia endorsement mbalimbali naamini bado zinamlipa kama vile Pepsi. Apart from that pia tumeona yuko pia na watu wa rangi za nyumba, lakini vile vile sabuni za kufulia. Lakini pia hivi karibuni alitangaza kuja na Wasafi Betting. So utaona bado sana kwenye swala la kufulia, kama tunaendelea kumzungumzia kwamba atafulia. Lakini pia nishai kuzisikia story kwamba ana nyumba nyingi sana hapa mjini.
Si ana hoteli pia eh?
Apart from hoteli pia ana nyumba ambazo kawapangisha watu. So anategemea pia pesa itaingia huko. Lakini kwenye swala la kufulia ni bado sana.
Mpaka Didi amemfollow, usifanye mchezo. Kuna line anasema vinyimbo sijui nini nini kunishinda bado sana. Hii vinyimbo kwanza, kwani anamzungumzia nani hapa?
Of course tunafahamu kwamba Diamond ukisema kwa sasa hivi vinyimbo, either kwa namna moja ama nyingine watu wanarelate labda anamdisi Harmonize, eh? Lakini naamini kwa sasa hivi kwa muziki ambao anaofanya Diamond hahitaji kumdisi mtu yoyote wala kummention mtu yoyote. Sema mashabiki ndo wanakuwa na perspective hiyo kwamba nikitaja let's say mimi nataja labda unajitia una flow kali bado sana. Flow kali tunajua ni Sarafina na flow za namna yake. Kwa hiyo mtu huyu anamtaja tu Sarafina. Ama una swaga za kumalizia, unamalizia, unatangaza, yani kama unataka umalizie ndugu yangu yani ya kwako, unajua hapa una mention Amirado kwa sababu tunajua ndio akianza kujipresent ana present, yeah, yani anasauligi kabisa watu wengine.
Anasahau wengine.
So mimi nadhani katika watu kufikiria, kila mtu anakuwa na kama ambavyo umefikiria wewe ama unavyodhani kufikiria wewe, ndio hivyo hivyo ambavyo watu wengine watakuwa wakifikiria, huenda anamdisi mtu fulani. Lakini kuna watu wametoa nyimbo hapa wamejitambulisha. Juzi pia nimesikia kuna msanii wa Bongo Movie kajitambulisha kwamba ni msanii wa muziki. So utaona kabisa kuna mtu anaweza akatoka akaanza kujilinganisha na mtu fulani. So bado pia tunatakiwa pia tujue bado kwa namna gani kuna level fulani ukifika hutakiwi kujifananisha na mtu mwingine.
Lakini pia Lati kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 39, Diamond anasikika akiimba kwamba mjomba Nchumali kachinja mang'ombe ili anitoe kwa kiti, cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana.
Wakati Harmonize anaenda kufanya show yake ya kwanza baada ya kujitoa WCB, alienda Mtwara na tulishuhudia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Rick Media. Alichinjiwa mbuzi nakumbuka, then alikuwa amevaa boxer nyeupe akapakwa damu. Lakini pia stories zikawa nyingi sana. Siku hizi tunaanza kuoneshana vitu kama hizo, lakini pia hivi karibuni Harmonize ameanza kutajwa kuwa ni msanii mzito kutokana na mwili wake kuonekana kunenepa, lakini ye mwenyewe akadhihirisha hilo kwamba anahitaji kupunguza kidogo mwili kwa kwenda gym. So huu mstari ukiusikiliza kabisa uweze kupepesa macho. Huu mstari kwa namna moja ama nyingine unamlenga Harmonize. Ni kama Harmonize ambavyo alivyomtumia pacha Diamond kwenye ngoma ya Ushamba, ile ilionekana moja kwa moja huyu anamsema Diamond. So huenda pia Diamond kwa namna nyingine labda hakufikiria kwamba maybe labda tutaugusa huo mstari, lakini ni mstari ambao obviously inafahamika kwamba Harmonize aliendaga Mtwara akafanya hivyo, lakini pia Harmonize kanenepa. Lakini kwenye swala la kumtoa kiti, I mean kumtoa kwenye kiti, wanasemaga kuna kiti cha Bongo Flava kila mtu anakigombea kutajwa kwamba yeye ndo A-list ama yeye ndo king, japokuwa kuna Ali alishasema yeye ndo king, eh?
Kiti. Walisema, yeye asemaje, walimuita.
Anasemaga mimi ndo king, King Kiba. Of course, ukipewa king obvious watu wamekutunuku. Lakini kuna kile kiti cha Bongo Flava ambacho mtu kujipa crown ama kupewa crown na watu kwamba wewe ni msanii mkubwa, wewe ndo yani ile big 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 superstar ama msanii sijui niwekeje hiyo. Lakini ni kitu ambacho kilitajwa kwamba Diamond, Harmonize anakuja kumfunika Diamond, amekuja kuchukua nafasi ya Diamond. So huenda pia majibu kayatoa kwenye bado sana kwamba mjomba Nchumali ulichinjiwa mang'ombe ili kunitoa kwenye kiti cha ajabu umenenepa na vitu kama hivyo. So ni moja ya mstari ambao upo kwenye ngoma, lakini ni moja ya mstari ambao bila kupepesa macho unamhusu Harmonize.
Kabla hatujamaliza, unaipata picha ya video?
Kwenye video nadhani director Kenny sasa hivi anaumiza akili kinoma noma. Atataka kwanza aendane na theme nadhani, na akili za watu wengi ama mawazo ya watu wengi kwa hivi sasa tunawaza hii itakuwa bonge moja la video lenye kuendana na theme, lakini pia inaweza isiendane na theme, yani ile kwamba kuchinja mang'ombe manini isiendane, ikawa ni video ambayo inadensika. Kama vile tulivyoambiwa kwenye Baba Lao, tulitegemea itakuja bonge moja la jitu litakuwa ni Baba Lao.
Lakini watu walikuwa ni ngoma ya kudance, lakini ni moja ya ngoma ambayo pia ipo sasa hivi itaingia kwenye hiyo chat kwa sababu ni muda mchache tu imetoka, na mpaka sasa hivi ina watazamaji karibia 40,000 na kitu hivi. So ni moja ya ngoma ambayo nadhani itasikilizwa sana, na sasa hivi ukiangalia wiki hii bwana WCB wameifanya wiki yao ya kumaliza kufunga mwaka. Ni moja ya ngoma ambayo itaenda kufunga mwaka kwa sababu pia kuna ngoma ya Woza pia inaenda kufunga mwaka, lakini pia huenda anytime Diamond akatoa ngoma yake ya kufunga mwaka, ama Zuchu ama Mbosso. Nadhani wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba wanaifunga 2020 na magoma. Wakina Wozo wameshatangaza na wao kwamba lolote linaweza kutokea. Mimi nadhani huu ni wakati mzuri sasa kila msanii kuamua kuonesha uwezo wake pasipo kuhofia. Miaka ya zamani ilikuwa kwamba Sarafina akitoa ngoma mimi sitoi ngoma. Natulia kwanza, nasubiri upepo wake uishe. Umeona hivi pia kwamba Rayvanny katoa ngoma ikiwa ni audio, the same pia na Baba Levo ya Shusha. Mpaka sasa hivi bado video hata moja haijafanyika, lakini kuna msanii mwingine kathubutu pia kutoa ngoma. So tuone kwenye upande mzima wa tuzo zetu za duniani za trending YouTube, Rayvanny akijaribu kujibizana na kukaa trending namba 1.
Baba Levo aishakaa. Safi yani, safi.
Baba Levo amekaa, alikaa
Umeshamtoa. Si alikaa? Alikaa ndio.
namba 1 YouTube kwa chati gani?
Alikaa na Shusha.
Okay. So tutaziangalia hizi mbili za wasanii kutokea WCB wenyewe, LAVALAVA pamoja na Rayvanny, wataweza kupishana, kupeana nafasi. All in all, bonge moja la ngoma. Mr LG pia katisha, na Mr LG ni moja ya watu ambao pia anafanya kazi vizuri sana sana kwa generation hii hapa. Tumeona pia kashafanya kazi kibao na Ambalulu, lakini pia sasa hivi anatuonesha pia radha nyingine ya muziki. I hope kwamba kuona bonge moja la video, muonekano sasa hivi wa LAVALAVA unaonekana muonekano fulani hivi wa kimbele mbele zaidi. So maybe pia itakuwa bonge moja la video kutoka kwa director. Obvious tunafahamu kwamba Kenny kutoka Zoom Production ndo atahusika. Wakibadilisha labda waamue wao.
Sawa bana, kwa vile Rayvanny anajiandaa kwenda kwenye lebo yake 2021, basi huenda ikawa ni nafasi ya LAVALAVA, and I'm proud of LAVALAVA kwa sababu kufanya ngoma na Diamond itamsaidia. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Asante kwa wewe ambaye umetusikiliza. Usisahau kutucheck Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Lati. God bless you. Bye bye.